Usiogope kurudisha mpira kwa kipa, maana katika maisha unaweza kuanza upya na ukawa bora zaidi. Wachezaji wa soka duniani husema kuwa mpira wa miguu ni mchezo unaohusisha hisia na akili nyingi, na kitu pekee ambacho huwa hakidhibitiki ni mashabiki. Karibu mtazamaji wa Rabbi TV katika makala fupi itakayoangazia historia ya tamasha la Simba Day. Mwasisi wa tamasha hili ambalo kwa sasa limekuwa ni tamasha bora na kubwa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ni mwenyekiti mstaafu wa klabu ya Simba, Hassan Dalali. Tamasha la Simba Day lilianza rasmi mwaka 2009 na katika siku hiyo mashabiki wa soka walijitokeza katika uwanja wa Uhuru, enzi hizo ukiitwa uwanja wa Taifa. Mechi ya kwanza ya Simba Day ilikuwa kati ya Simba na Sport Club Villa. Mechi hiyo ilipigwa katika uwanja wa Uhuru chini ya kocha Mzambia Patrick Phiri na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli lililofungwa na Hilal Echesa dakika ya 8 ya mchezo. Mwaka 2010 Simba ikaonekana kuwa ya moto ikicheza mechi ya pili ya Simba Day dhidi ya Express ya Uganda, na hii ikawa ni mechi iliyomalizika bila bao kwa dakika zote 90. 2011 ikawa ni Simba Day ya tatu kwa wekundu hao wa Msimbazi, na awamu hii pia walialika timu kutoka Uganda, Victors, na mechi ikapigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kwenye tamasha hili Simba walipoteza mchezo mbele ya wageni hao kwa kulala chuma 1-0, bao likiwekwa kimiani dakika 70 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty na Patrick Sembuya. 2012 Simba chini ya kocha Mserbia Milovan waliendelea kuteseka, na kwenye tamasha hilo wakicheza dhidi ya Nairobi City Stars ya Kenya, Simba ikapoteza mchezo kwa mabao 3-1. Pambano hilo la msimu wa 4 lilipigwa kwenye uwanja wa sasa wa Benjamin Mkapa na mabao ya ushindi yaliwekwa nyavuni na Duncan Owiti dakika ya 57, Bruno Okulu dakika ya 69 na Boniface Onyango dakika ya 79, huku Simba wakipata bao la kufutia machozi dakika za mapema tu, dakika ya 15, bao likifungwa na Mzambia Felix Sunzu. 2014 Simba 0 Zesco Football Club 3. Katika tamasha hili mashabiki wa Simba walijitokeza kwa wingi kushuhudia nyota wao wapya, lakini pilau liliingia mchanga kutoka kwa Zesco Football Club ya Zambia na kipenzi cha wanasimba kwa sasa Clatous Chota Chama akitupia bao dakika 64. Tamasha la Simba Day lilizidi kupendeza na kuvutia zaidi kadri miaka ilivyozidi kwenda. Mwaka 2015 Simba 1 Sport Club Villa 0, mwaka 2016 Simba 4 Leopard 0, na huu ukiwa ni msimu wa 8 wa Simba Day. 2017 Simba 1 Rayon Sport bila, bao likifungwa na kiungo fundi Haruna Niyonzima. Mwaka 2018 Simba 1 Asante Kotoko 1, Simba ikiwa chini ya kocha Patrick Aussems, bao la Simba likifungwa na Emmanuel Arnold Okwi dakika ya 75. 2019 Simba 3 Power Dynamos 0, na hapa Bumstreka Meddie Kagere akifunga mabao matatu dakika ya 3, 58 na 73 na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao matatu katika mechi za Simba Day. Tamasha hili la Simba Day liliendelea kufanya vizuri sana kadri miaka ilivyozidi kwenda. Mwaka 2020, 21, 22, 23, huku tamasha hili likinogeshwa zaidi na vitu mbalimbali ikiwemo burudani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti kama vile Diamond, Alikiba, Zuchu, Tundaman, Mario na wengine wengi. Lengo kubwa la tamasha hili la Simba Day ni kuwatambulisha wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kila mwaka Agosti 8 ndiyo siku rasmi ya tamasha hili la Simba Day, lakini mwaka huu 2024 tamasha hili la Simba Day litafanyika tarehe 3 mwezi wa 8 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kabla ya tukio hili lenyewe la Simba Day, wanasimba hufanya shughuli mbalimbali za kijamii wakishirikiana na viongozi wa klabu ya Simba, mfano kuchangia damu na misaada mbalimbali kwa wenye mahitaji maalum. Tamasha la Simba Day si tu muhimu kwa klabu au kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya, bali pia huleta umoja na mshikamano pamoja na hamasa kwa mashabiki kuelekea msimu mpya kwenye mashindano mbalimbali. Makala hii Imeandaliwa na kusomwa nami Mwanaidi Ramadhan Ali.